Na ajali. Kwa napenda kuwahimiza washiriki wote kushiriki mafunzo haya kwa ukamilifu ili kuweza kupata ubobezi katika kufanya utambuzi wa awali na utoaji wa matibabu stahiki kulingana na ugonjwa husika. Ni matumaini yangu makubwa kuwa katika kukamilisha azma hii, watoa huduma wa afya kutoka mikoa yote nchini watapata elimu na ujuzi utakaochangia katika kuboresha nguvu kazi ya taifa inayotegemea wananchi wenye afya njema. Na kwa kupitia mafunzo haya ni dhahiri kuwa jitihada zozote zenye kusaidia mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali zinaendelea kuungwa mkono na sisi wenyewe. Ndugu washiriki, kupitia mafunzo haya ambayo yamekuja katika wakati mwafaka ambapo serikali ipo katika utekelezaji wa mkakati jumuishi wa tatu wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza wa mwaka 2021 mpaka 2026, au kwa kitaalamu unaitwa National Strategic Plan for Prevention and Control of Non-Communicable Disease, NCD Strategic Plan 3, ambao unahusisha kuhakikisha kwamba watoa huduma wanapewa mafunzo ili waweze kutoa huduma bora kwa magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali kote nchini katika ngazi zote za utoaji huduma ya afya. So mpango mkakati huu wa tatu unatekelezwa kwa kuzingatia vipaumbele vya mpango mkakati wa afya ambayo ni inaitwa Health Sector Strategic Plan 5, ambayo pia ni ya miaka hiyo ya 2021 mpaka 2026, inayolenga kuimarisha mifumo ya utoaji huduma za afya ili kuboresha kiwango cha huduma za kinga, tiba na huduma za utengemao wa magonjwa hayo kuanzia ngazi ya jamii mpaka taifa. Moja kati ya mikakati iliyopo ni kuimarisha huduma za msingi kwa kuvijengea uwezo vituo vya afya 600 kwa kuwapa mafunzo watoa huduma wa afya juu ya utoaji wa huduma na kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu washiriki, msisitizo mkubwa sana upo kwenye afya ya jamii na huduma za afya za msingi, sababu huko ndiko wananchi wengi walipo, na msisitizo mkubwa upo kwenye kutambua visababishi, vichochezi pamoja na kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi kuliko kukinga. Wakati tukijivunia sana ubora na usasa wa matibabu ambao upo kwenye hospitali zetu za kibingwa na za kibobezi, lakini tunaamini mchango wetu mkubwa ni kwenye kuzuia na kuchelewesha complications za magonjwa haya, ikiwa katika ngazi ya jamii kwa kuongeza uelewa, katika ngazi za afya ya msingi kwa kuongeza utambuzi wa mapema pamoja na rufaa za mapema. Kwa hivyo jukumu lililopo kwenye mabega yenu ni kubwa sana. Naamini mtatumia mafunzo haya kwa tija ili muweze pia nanyi mkawafundisha wengine, lakini pia muweze kushiriki katika ugunduzi na utambuzi wa mapema kabla magonjwa hayajawa na complications. So mafunzo haya yanategemea kuwafikia watoa huduma wa afya ya msingi wapatao 3000 kutoka mikoa 26 hadi kufikia Disemba 2023. Tayari kupitia mpango huu jumla ya watoa huduma 577 wamekwisha jengewa uwezo katika vituo vya afya 138 katika mikoa mitano kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ndugu washiriki, mafunzo haya yanayofanyika sasa ni awamu ya nne, ambapo mafunzo haya yanafanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na hadi kufikia tarehe 28 Oktoba 2022 siku ya Ijumaa, jumla ya watoa huduma 400 kutoka katika vituo vya afya 94 vya mikoa minne ambayo ni Dodoma, Lindi, Songwe na Kigoma ambao mpo hapa, vitakuwa vimejengewa uwezo wa katika kuzuia, kudhibiti, kutoa huduma kwa wagonjwa na magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali. So ni matumaini yangu kuwa baada ya mafunzo haya watoa huduma wengi au wote mtaongeza ufanisi katika kutoa elimu kwa wananchi wanaokuja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wachukue tahadhari na kuepuka vichocheo vya magonjwa yasiyoambukiza. Na hapa labda nisisitize tu kwamba wananchi wanastahili kupewa elimu ya namna ya kujikinga, na kama tunavyofahamu hata kwenye masomo yetu magonjwa yasiyoambukiza mengi yanatembea kwenye familia fulani kuliko zingine. Kwa hivyo unapompata mgonjwa mwenye labda shinikizo la juu la damu, inawezekana ana ndugu zake watano sita ndani ya familia ambao pia Wana viashiria au wako katika hatua za mwanzo za magonjwa hayo.